Yeah, what's up? Welcome back again. Naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe nakukumbusha kusubscribe kwa sababu kama hutaki kusubscribe hutopata nondo kama hizi hapa kila siku, au sio? Nikushukuru wewe ambaye pia tuko sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa vipindi vyangu vyote ambavyo nimekuwa nikifundisha kila siku. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga zuku ya gospel, yale mambo ya upako, yale mambo ya Bwana. Tubariki, Bwana, tusamehe dhambi zetu. Leo ndio vitu ambavyo tunakwenda kujifunza, au sio? Hii ni beat, ni frame. So actually nakwenda kukupa tips, nakwenda kukupa mwanga namna gani ambavyo unaweza kupita, ni njia gani ambazo unaweza kupita zikakusaidia wewe kuelewa na kujifunza namna gani ambavyo tunaweza tukapiga hizi beat za gospel. Kwa wewe ambaye ungependa kufanya muziki wa gospel, lakini producer ambaye pia ufanye muziki wa gospel, unaweza pia ukajifunza ili pale unapokuja kupata mteja basi mambo yanakuwa ni mwake mwake. Tusikilize intro, then baada ya hapo tuende kwenye point. So that's the whole songs. Lakini ningependa kukumbusha kwamba hii ni frame, lakini bado haijawa mziki kamili. Yes. So kama ni mziki kamili basi ziko zaga za kuendelea kuongezea hapa. Okay, magitana na nini vitu kama hivyo hapo. So nakwenda kukupa tips, nakwenda kukupa nondo namna gani ambavyo niliframe hii beat, namna gani ambavyo nilitengeneza na ambavyo wewe pia unaweza ukaenda kuapply katika production yako na ikakupatia matokeo nondo kabisa, matokeo yani yale jiwe, au sio mwanangu mwenyewe? Twende sawa. Kitu cha kwanza ambacho nilipiga katika hii beat ilikuwa ni tempo. Kwa tempo nilikuwa nimetumia 104 kwa sababu nilikuwa nataka kupata ile vibes. So inategemea na wewe zuku unataka kupiga ya tempo gani, lakini inaweza kashuka zaidi hapo, lakini pia vile vile inaweza kapanda zaidi hapo. So the first things I played on this my beats ilikuwa ni snares. Let's listen. Yes, ilikuwa ni mtindo wa zuku, lakini pia hii ni snare ambayo nilichanganya na hearts. So yenyewe nikiachia na hearts, yeah, so inaleta hearts ni kwa ajili kuleta usoft katika snare yangu, kwa sababu hii ni zuku. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji sikuwa nahitaji uhard, sikuwa nahitaji ugumu, kwa sababu mwimbaji wangu anapokwenda kuimba katika hii beat aweze kukutana na instrument, yani na the, yani vile vitu ambavyo viko right kwa ajili ya kumpokea yeye. Kwa sometimes unapokuwa unapiga beat ya gospel, hakikisha kwamba unakuwa unapiga percussion zile instrumental ambazo zinakuwa zinaendana na huo mziki ambao unataka kutengeneza. Kwa hiyo usiwe hard sana katika vyombo vyako kama unakuwa unatengeneza mziki wa gospel, kwa sababu hiyo inakuwa sio hip hop. Kwa that's why nikaa nimechanganya kati ya hearts na snare, hiyo hearts kunipa usoft ulaini katika snare yangu. Yes. So na kitu kingine cha pili ilikuwa ni hizi. So ilikuwa ni kiki pamoja na vingoma ngoma na nini na nini. So kiki nimetumia hii NK. Yes. Kiki fulani ambayo iko simple. Unajua kiki za gospel kuna namna ambavyo zinatakiwa zikae. So kama wewe ni producer wa muziki wa gospel, hata kama sio producer wa muziki wa gospel, it is time kwa wewe kuchukua namba zangu hizo na kuwasiliana na mimi, ili kama kuna chochote ulimiss katika hivi vitu ambavyo mimi nimetumia, basi unatakiwa uvipate moja kwa moja. Yes. Actual hiyo ndio nilikuwa nimetumia. Kitu kingine ilikuwa ni Purity, nilitumia katika percussion. So na hii pia nilitumia katika percussion. So kuweka ule mchakacho. So kupata ile groove zaidi, au sio? So nafikiri hii itapendeza zaidi. So kwa tukiachia percussion zetu kwa pamoja zinakuwa zinalia hivi. Okay. Hapo zitalia hivi. Yeah. Yeah. Yeah, so I like that. Kitu kingine ilikuwa ni what is this? Ilikuwa sasa ni main chords ambayo nilikuwa nimeipiga. Hii main chords ipo katika Nexus. So kama Nexus hauna, it is time kwa wewe kuipata kwa kuhakikisha kwamba unawasiliana na Talent ili aweze kukupatia na wewe uweze kufanya vitu vikubwa kama hivi. So ilikuwa ni simple progression, hii haikuwa na mambo mengi, tusikilize yenyewe kama yenyewe. So unaweza ukapiga vyovyote vile ambavyo wewe unataka, kwa sababu sio lazima upige vile ambavyo mimi nilikuwa nimepiga, kwa sababu vitu vinakwenda vinabadilika. Kwa hiyo sometimes unaweza ukapiga wewe mwenyewe unavyokuwa unataka, au unaweza ukapiga zile chords tu ten, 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 unaweza ukapiga hivyo, lakini hakikisha kwamba drums zinakuwa zimenyoka vizuri. So mimi nilipiga hivi kwa sababu mimi ndo ambavyo nilikuwa nataka, lakini pia unaweza ukacopy vile vile ukatumia na wewe katika kujifunza namna gani ambavyo unaweza ukapiga zuku ya gospel, kwa sababu zuku ya gospel totally 100% inakuwa inatofautiana na zuku za kidunia. Okay, ndio hivyo. Yeah, so very simple. So kitu kingine ilikuwa ni, so I love this instrumental the most kuliko instrument zote ambazo nilikuwa nimezipiga. Kisha unajua unapokuwa unapiga beat ni lazima kuna kitu kimoja unakuwa unakipenda sana kuliko vitu vyote. So hiki ni kitu ambacho mimi nakipenda sana kuliko vitu vyote. So hakikisha unapokuwa unapiga beat ya gospel, piano isikose, mute guitar isikose, string zisikose, okay, pad zisikose, bass, yes, marimba, almost brass, leads. So nitakwenda kuonyesha vitu vyote ambavyo nilikuwa nimetumia hapa na utaelewa. Lazima ujue majina ya instrumental ili sometimes unapokuwa unapiga beat unakuwa uchanganyikiwe unapokuwa unataka kitu fulani, okay? Ya kwa jifunze pia kuelewa instrumental zina majina yake. So I like this. Hii ni mute guitar, lakini nilikuwa nimependa tu ambavyo jinsi ambavyo inalia. Tum pum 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 pum. So ukisikiliza na hizi kodi, yo, so unasikia kabisa hapo zimeumana na zimemaanisha kitu fulani. Yes. So unapokuwa unatengeneza muziki wako lazima kuna kitu imaanishe, sio unaendaenda tu. So mpaka hapa tukawa tumepata hichi kitu. Kama uko na msanii studio, Kwa hivi vitu vitatu vinne ulivyopiga hapa lazima aanze kuvibe na lazima aanze kuimba kama ni msanii mzuri na ni msanii mkali na anajielewa. Kwa hivi vitu vichache ambavyo kama utakuwa umepiga na vinaeleweka, tayari msanii lazima aanze kuvibe. Yeah. Okay, kitu kingine ilikuwa ni yes, yeah, hapa namba 5. Yes, hizi ndio zilikuwa na percussion sasa. Well, yeah. Bam, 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 bam. I like this instrument the most. This is my groove on my beat. Yeah, nikisema groove ni ile kitu ambayo inasababisha beat inakuwa ina uhai. Okay, hiyo ndio inaitwa groove. Yeah, so ukikutana na watu wanasema ile beat bana groove yake ni noma. Groove, that means vibe, okay? Yeah. So namba 8 ilikuwa ni I think so this is chorus instrument. Hii ndio kwa nimetumia katika chorus instrumental na nimetumia katika expand, inaitwa Bright Wide Leads, ipo katika upande wa soft lead. So kama hauna hii expand, kazi bure, kwa sababu hutopata vitu kama hivi hapa. Usiwe mtu wa kuangalia na kupita. Njoo wasiliana na mimi, pata hivi vitu, tengeneza vitu vizuri. Kama unavyo, it is better ukaendelea kuvitumia vizuri, lakini pia kama hauna, it is time kwa wewe kuwasiliana na mimi kupitia hizo namba hapo chini ili uweze kupata hizi zaga. Okay, so tusikilize hizi jinsi ambavyo zilikwenda. So unaweza ukapiga vyovyote vile ambavyo unataka, lakini pia unaweza kwa wakati maybe labda unajifunza ukaangalia vile ambavyo mimi nilikuwa nimepiga humo, lakini sometimes kama pia bado inakuwa inakusumbua unaweza kuwasiliana na mimi nikakupa hii data pia ukaangalia na ukaona unafanya mazoezi, kunaangalia vilikaje, vilipitaje na vitu kama hivyo hapo. Kwa hii nilikuwa instrument ambayo nilikuwa nimeitumia katika chorus. So pia iko instrumental nyingine namba 10. Yes. Okay. So very simple progression. Hapo tutapunguza kidogo reverb. Hii nimetumika katika Nexus, inaitwa Plucked. Yes, hii hapa it's a very beautiful instrument. Kama unapiga bongo flavor, yes, unapiga mazuku, hii ni plugin nzuri sana, hakikisha unakuwa unaitumia, ina unyama sana ndani yake. So nilichanganya na hii. So ikaja ikakile kabisa, ikaja ikaua kabisa. Tukiachia zote kwa pamoja. So hizi ni zaga ambazo lazima utumie kama unataka vitu vizuri. Hapa nilitumia Polysynth Sweetness. Hii inaitwa Sweetness. So kama una expand unaweza ukaicheki hiyo ukaitumia pia katika biti zako. Lakini pia kama una Nexus unaweza kutumia hii Plucked, the most beautiful instrumental. Lakini pia kama hauna zote, it's time kwa wewe kuwasiliana na Talent aweze kukupatia hizi zaga zote. So tukisikiza katika biti na kuja kama hivi. So I like the most, okay? Hivyo ndio jinsi ilivyo. Kwa instrumental nyingine ambayo nilitumia ilikuwa ni yes, what is this? So hii ilikuwa ndo intro. Yes. Twende kwenye intro hapa. Sikilize.
Intro ni vyovyote mwenyewe unavyokuwa unataka, lakini intro nzuri ni kwamba piga vitu vyako vyote alafu vipange humu kwache kwache kwache, alafu baada hapo anza kuvitoa, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vyote vilikuwepo humu, sawa, lakini nilikuja nikavipunguza, nikavikata, nikataka kiache kianze kitu kimoja ili kuleta utofauti kidogo kwamba bana huyu, yani kufanya mtu kusema huyu jamaa alifikiria. Yeah. So lazima uwe na kitu unique katika beat yako. Hii hapa ni nimeduplicate tu, nilipiga moja nikaishusha zikawa mbili. Kwa sometimes ukitaka kujaza kitu chako lazima uki duplicate. Hapa nitumia katika dance orchestra na nitumia hii default to detuned bars. So unaweza kutumia na wewe pia ikakupa kitu kizuri. Kwa tusikilize kwenye beats. So nikaja nikatumia hiyo hiyo cell niliyopiga, lakini nikaa nimehamishia katika filimbi. So nitumia flutes, ipo katika dance orchestra, inaitwa Flute Example. So kama uko na Nexus unaweza kutumia na wewe, lakini kama Nexus hauna unakosa vitu vizuri. Mtafute talent ili muweze kwenda sawa. Nikaja kutumia na drums. Drums nitumia za Spakota. Actually, yes, hizi hapa. Wow, so when bass comes in, the goods stand up again. So bass, oh, where's bass? Yeah, bass nitumie kwenye what namba 4. So hii hapa yeah, itumie katika intro. So iliingia kama hivi. Yeah, so nilikuwa nimesahau most beautiful things katika Zouk ni haya mazaga. Sikiliza. Haya mazagazaga watu wengi sana hawajashtukia. Hii ni ya ukweli, wanatumia sana kina Gozbert sana katika nyimbo zao mpaka za Masebene. Ni nzuri sana hili zaga hili. Liko wapi? Watu wengi sana wana miss kutumia vitu kama hivi hapa katika mazuku. Unakuta zuku inakuwa imepelea sana. Umeona hili? Hili inaitwa, hizi ni bullets. Yeah, zipo katika hii file ya single layer sequence. Ziko mbili. Unaweza kutumia hii, hii. Ni mazuri balaa. So producer vitu kama hivyo simisi. Kwa tukisikia so hapa kwenye base namba 7 nitumia base. Actually nimetumia base ya Nexus ya Sine Bass ya hapa ni nzuri, na nikaipunguza tu mpaka 50, nikakata na haina midi ya ili si pambane huko kwenye mavoko. Okay, nika sound kama hivi. So hapa nikaja nikaweka padi, zikaja zikalipua mambo yakawa bie bie bie.
Wow. Yani you feel inakutouch, yani inakugusa. Unapokuwa unapiga beat, usipige beat kichwa kama mtu kakikamata. Jaribu kupiga beat and you feel it, just be in, yani be exactly katika hiyo beat yako unayopiga, then go inside, alafu sema sasa mimi nipo ndani ya beat, how I feel, how I feel it my beat. Hakikisha unakuwa unazama katika beat yako, usiwe mtu wa kupiga piga juu juu tu. Utakuwa hata wewe mwenyewe ukisikiliza vitu vyako na mimi bado, ni kwa sababu pia upati time ya kuwa ku go deep katika instrument zako, kwa sababu kama ni mziki wa hisia, imagine sasa kama wewe ndio msikilizaji, utamgusa mtu, mtu atalia. Kama ni dude la kupati, je, hivyo unavyovipiga vitamvunja mtu kiuno? Vitamkatisha mtu mauno? So lazima producer uwe creativity sana sana. Kwa hiyo nilipiga hii. Wow. Amazing, amazing. So tukichanganya na haya, so let's listen to the beat. So kitu kingine ambacho nilipiga ni hiki. Hiki kipo kwenye hii bullet. Yes, bullet. Kwa sometimes vitu vyako ukipiga jaribu kukipeleka juu juu sana. Pia sometimes unaweza kujaribu kukipeleka chini chini sana. Waga kuna vitu fulani amazing unaweza ukapata. Unaona hapa kilikuwa chini. You see? Yeah, well, sometimes unajaribu kujaribu vitu ambavyo maybe hujawahi kujaribu. Oh, nilikuwa nimesahau kuna kitu kingine kama nimepiga kitamu hapa. Hizi ziko wapi hizi bell? Wow. Wow. You feel it. This is gospel beat, man. So hizi ni bells zipo katika Nexus. Nitumia sana Nexus mndani. So if you don't have Nexus, please contact with me, I'll give you. Kwa hizi ni bells hizi hapa 1 2 3 4, na nitumia katika folder la Black D. Yes. Kwa wale wenye Nexus, tumia hivyo vitu utafaidi. So piga beat, apply hizi things ambazo mimi nakuwa na pia nimeapply katika beat yangu, zitakusaidia sana kupata ile ladha ya mziki, kwa sababu kitu ambacho producer unatakiwa ufaulu ni kupiga kitu ambacho mtu atasema moja kwa moja hii ni singeli, mtu atasema moja kwa moja hii ni bongo flavor, mtu atasema moja kwa moja hii ni gospel, mtu anasema moja kwa moja hii ni rumba. Sio mambo ya kusema kwamba hii mbona kama hip hop ila sio hip hop, hii mbona kama chakacha lakini sio chakacha. Hakunaga chakacha sio chakacha. Chakacha ni chakacha, zuku ni zuku, afro pop ni afro pop, pop ni pop, trap ni trap, trap rumba ni trap rumba. So make sure unakuwa unaelewa mambo yanakwendaje. Yeah, so hivyo hizi ndio zaga ambazo nilikuwa nimetumia katika chorus.
Let's listen. So that was my frame beat. Wewe unaweza kufanya vizuri zaidi ya mimi kama ukipata time na ukitulia ukasikiliza ukaelewa namna gani ambavyo tulianza, na kama hujaelewa basi rudia hii video kadiri ya jinsi ambavyo unaweza, utaweza kuelewa na kuwa mkali. Hakuna mtu ambaye Mungu akasema huyu atakuwa mkali kuliko wengine, huyu atazidi. Kuna mtu ni mkali kuliko mimi, au wewe unaweza kuwa mkali kuliko mimi na ukafanya vitu vikubwa, kwa sababu mimi pia nilianza kama wewe, sikuanza tu moja kwa moja. Najua, au sio? Namba zangu ziko chini, tuwasiliane. Mimi ni Talent, sina ziada bana, nikutakie kazi njema na mafanikio mema katika harakati zako za muziki. Tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Chao.